Mbele leo kwa Prezzo mvua imepita. Ukiangalia kwa majirani hakuna mvua, ni masaa imefika mzuri saa 11. Sasa ndio tunamwagilia sasa nyasi maji. Kitu ya kwanza nishaekewa sprinkler, lakini kwetu hakuna stima. Nataka kuweka solar ndio sasa sprinkler tuanze kutumia, lakini ukiangalia niko na mashini pale, niko na generator nilinunua 75,000, ndio namwagilia nayo maji nyasi. Unaona mahali imefika, na usisahau hapa ni Stamford Bridge. Nyasi imekaa kama ni carpet. Watu wanaulizana kweli huku ni Ukambani? Usisahau hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Huko tuko maeneo ya Ukambani. Wakamba tuko mbele, Wajaluo mpo, tupo. Hata sisi hapa tunafurahia kukanyanga carpet. Wajaluo tumekuwa tukienda kwenu, unaona yaani mnakanyanga mahali pazuri. Saa hii huku ni Ukambani na kanyanga mahali pazuri. Hata yule anamwagilia maji pale ni Mjaluo. Nimemtoa CID za Oyugis, ndio nimemwajiri huku kwangu, nikamtoa Oyugis nikamleta Ukambani. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ni kijana mzuri. Wajaluo hata ukiwapatia kazi yako wako na respect, wanakufanyia kazi na roho moja. Lakini kama angekuwa huyu ni Mkamba, sasa angekuwa anafikiria mambo zingine, mara wanaweka wivu. Lakini mi kijana wangu wa shambani hapa nyumbani ni Mjaluo, wale Wakamba wengine tu ni wa kuchunga ng'ombe kule. So Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Naona maji nayo niko nayo ya kutosha, hata mwezi wa 8, hata kukue kumekauka aje Ukambani, mambo itakuwa iko sawa. Naona hapa nyasi imekuja kukuja na bado ndio tumeanza. Mwendo ni polepole. Ingia hapo YouTube najiita Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. Naona mambo iko sawa, nikitaka kulala nalala, nikitaka kukuja kucheza hapa nakuja kucheza. Unataka kujua ni ukweli, nilikuja hapa na familia yangu. Mtoto wangu ananiambia dadi, wow, nasikia kutoa viatu nikuje kucheza. Kozi anaona amekanyanga carpet. Ukambani tumewaletea Stamford Bridge imefika huku Ukambani, so hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Thank you.